TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam.
Qala al-Aini rahimahullah, ay sabru ala faqdi safiyatin
Naam. Naam. Huyu shekhe anasherehesha hii hadithi kwamba makusudio ni kwamba ni pale utakapozidisha subira unapokuwa umepoteza kipenzi chako, kwa maana umefisha. Ndugu zangu Waislamu, uchungu wa kufisha bila shaka unajua yule ambaye alishafisha. Tunapokuwa tunaelezana habari za kifo, na wakati mwingine hadithi zinatembea kwamba kafa bil mauti waidha, yatosha kifo kuwa ni mawaidha, ni mazingatio. Kila mtu anaelewa tu maneno ya busara busara na hikma hikma, lakini likikufika, Mwenyezi Mungu tunakuomba usitujaribu mitihani iliyokuwa mikubwa. Ndio unaonaga. Na muhifadhi mmoja miongoni mwa mashehe wakubwa zetu, tena bado yupo hai, ambaye alhamdulillah na yeye alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu wepesi sana kunako kutoa mawaidha kwenye vilio, iwe kabla ya kusalia maiti au iwe makaburini. Alikuwa ni mwepesi sana kutoa mawaidha, lakini siku alifisha mama yake mzazi, tena mama yake ambaye umri umekwenda mzee, subhanallah, alijisahau shekh, alikuwa analia mpaka kamasi zinatoka, tena analia kwa sauti, shekhe mzima, eh? Mama! Watu ndio wanaambia shekhe, itakillah ya akhi, anakutizama juu sio wewe. Naam, juu sio wewe. Kwa kweli kwa yule alishafisha ndo anajua uzito, na hasa unapokuwa umefisha yule ambaye unampenda zaidi. Kwenye suna kama tulivyofunza, ni vizuri mke kuosha maiti ya mume wake, na ni vizuri mume kuosha maiti ya mke wake. Lakini ni wangapi wanaweza haya? Kafa mke wewe muoshe. Kuna mwingine akifisha mke naye anazimia mpaka mnazika hajijui. Wapo. Na ndio maana dini ikatufunza uslub. Anapokuwa mmoja wetu amefisha mke ghafla bila maradhi, kisha wewe ndio unatakiwa umfikishie ujumbe kama mke wake kafa. Usifike unamwambia tu mke wako kafa, unaweza ukamkosa na yeye. Kuna uslubu dini imetufunza. Unafika unamtolea mawaidha hata kama uko shekhe. Ndugu yangu, unajua kama kullu nafsin dhaikatul maut, na unaelewa kwamba albaqa'u lillah, unajua kama kila nafsi itaonja kifo, na mwenye sifa ya kuishi milele ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja wakati wake ukifika ataondoka, na alichopanga Mungu lazima kitokee. Tuishi na tunaowapenda, lakini ipo siku tutaachana nao. Njia alipanga Mwenyezi Mungu ya kwenda kukutana naye ni moja, ni kifo tu, hakuna ya pili. Kinaweza kuchukua wewe kanichukua mimi. Yaani unamwambia maneno mpaka anakuwa anapupa kuna nini, lakini unaipoza nafsi. Alafu kule mwisho kule ndio unamwambia kwa muda huu tunazungumza, mke wako ni marehemu, lakini jikaze, ndio udume. Atalia kidogo kidogo. Lakini ukija tukamwambia mke wako kafa, unaweza ukamkosa. Naam.
ويبتغي الأجر من الله تعالى.
Naam, na bila shaka unapokuwa unapoteza, umefisha mmoja katika wale ambayo unawapenda, inakuwa ni vizuri yote hayo unayafanya kwa kutafuta ujira wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapozidisha nini subira. Hatujasema ukifisha usilii, la, kulia lazima utalia, bali kulia mina sunna. Lakini ulichokatazwa na dini ni aljaza, kutoa sauti, kuomboleza. Umetuacha, tutaishi aje? Maskini umekufa bado kijana mdogo. Kama vile unamtuhumu Mungu kamuonea. Hayo ndio tumekatazwa. Lakini kulia unalia. Na iko hadithi ya Kirundi sahihi kabisa. Amosozi y'umugabo atembaja he tembaja muunda. Machozi ya mwanaume dume la sawa sawa, analiaga machozi yanaenda tumboni, kwa maana hapa utayaona ndo dume. Lakini tudume dume ni kelele. Mtume wetu Muhammad sallallahu alipofisha mwanae Ibrahim, mtume alilia lakini bila kutoa sauti. Akasema mtume, alqalb tahzan wal ainu tadma wala naqulu illa ma yurdi rabbuna inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nafsi, moyo, roho inahuzunika kwa kumpoteza mwanangu, na macho yanatoa nini? Machozi. Na hatutotamka isipokuwa yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Sote ni wa Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Haya ndio maneno anatakiwa aseme Muislamu. Naam.
والاحتساب طلب الأجر من الله تعالى خالصا.
Naam, ndio maana ya ihtisabu ni kutafuta ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Naam.
واحتسب بكذا أجرا عند الله أي نوى به وجه الله.
Ndio tafsiri yake. Ukisema ahtasibu ila Allah, kwa lugha nyingine unakusudia kusema nanuia kupata ujira kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
وقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في الاحتساب عند وقوع المصائب:
Rahmatullahi wa rahmatullahi. Naam, alizungumzia nini na yeye Sheikh?
إن المصائب إذا قابلها الإنسان بالصبر دون
Duna ihtisabi al-ajri.
احتساب الأجر صارت كفارة لذنوبه.
Naomba mfate vizuri hapo Islam. Naomba kila mtu ainue masikio yake, apanue kifua chake, apafate vizuri. Maneno ya hikma sana. Rudia emo, Sheikh anasema nini?
في الاحتساب عند وقوع المصائب:
Sheikh anasema kwamba ili upate ujira unapokuwa umepatwa na mitihani yoyote. Aha.
إن المصائب
Naam, mtihani yoyote inapokufikia,
إذا قابلها الإنسان بالصبر
mwanadamu anapofikiwa na mtihani yoyote kisha akaipokea kwa kuzidisha subira,
دون احتساب الأجر
isipokuwa lengo lake ni kuzidisha subira, lakini hajawa na nia ya kutaka apate ujira kwa Mungu. Maanake kuna vitu viwili, kuna kuwa na subira na kutaraji hii subira yako ikuletee nini? Thawabu. Sasa shekhe anazungumzia, anasema la kwanza, kama utafikiwa na mitihani alafu Mungu akakupa taufiki ukawa na nini? Na subira, kama walivyokuwa wengi, bila kuwa ndani ya akili yako umewekeza kwamba hii subira yangu ijalie nipate nini? Thawabu. Lengo lako sio hilo, wewe ni subira tu. Anasema nini?
صارت كفارة لذنوبه.
Basi ule mtihani ulioupata kutokana na ile subira uliyoweka, ule mtihani unakuwa ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi. Ndio ujira unaopata. Ingawa wewe malengo yako hayakuwa ujira, lakini ile subira tu uliyofanya, Mungu anakufutia madhambi. Na ni madhambi gani ndugu zangu Waislamu? Saghairu dhunubi duna kabairuha, ni madhambi madogo madogo, hapana ile mizinga. Ile mizinga haifutiki isipokuwa kwa taubatan nasuha. Na nadhani tulishaeleza tofauti ya dhambi kubwa na ndogo. Kila dhambi yoyote ambayo utasikia Mungu ameahidi ukiitenda, Mungu atakuchukia. Jua hiyo dhambi ni kubwa. Moja hiyo. Kila dhambi yoyote utasikia Mungu ameahidi ukiitenda, Mungu atakulani. Kazungumziwa neno laana, hiyo dhambi ni kubwa. Kila dhambi yoyote ukisikia Mungu amesema au mtume kasema, atakayeitenda akafa hajatubia, Mungu anamuweka motoni milele. Hiyo dhambi ni kubwa. Kila dhambi yoyote ambayo utasikia Mungu au mtume kasema atakayeitenda akafa hajatubia, Mungu atampa adhabu kali. Ili neno adhabu kali, hiyo dhambi ni kubwa. Ama kila dhambi au kosa lolote kasema Mungu au mtume, atakayetenda atapata dhambi. Neno tu dhambi, hiyo ni ndogo. Na ndio maana ukichukua aya katika sura An-Nisa, Mwenyezi Mungu anasema nini? Baada liyadhi bihi minashaitani rajim, wa man yaqtulu mu'minan muta'ammida. Mungu anasema Muislamu au yeyote, wa man yaqtulu mu'minan muta'ammida, yoyote atakayemuua Muislamu kwa kusudi. Ukimuua Muislamu kwa kusudi, fajazauhu jahannam. Mungu ameanza moja hii. Mafikio yako wewe uliomuua Muislamu kwa kusudi, utafikia wapi? Motoni, jahannam. Kisha Mungu anasema khalidan fiha, na umo utaishi hemo milele. Tatu, Mungu anasema wa ghadhiba Allahu alaihi, wakati ungaliki duniani, baada ya hicho kitendo Mungu atakuchukia. Nne, walaanahu, na Mungu atakulani. Tano, wa a'adda lahu adhaban adhima, na Mungu kule motoni kule mjahannam amekuandalia adhabu kali. Eske nimeeleweka eh?
Ngapi hizo? Tano. Kwa hiyo kumuua Muislam min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa, na ndio maana imepokelewa kwenye hadithi nyingine, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yazalu almu'min fi fushati min dinihi ma lam yuriq daman harama. Allahu akbar. La yazalu almu'min fi fushati min dinihi ma lam yuriq daman haraman. Muislamu yoyote la yazalu fi fusha, bado yuko na fursa, bado yuko na uhuru wa kuweza kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo hajamwaga damu aliyoharamisha Mungu. Makosa mengine mengine yote, hata ukimshirikisha Mungu, hata ukamshirikisha Mungu kisha ukatubia, Mungu anafanya nini? Anakusamehe. Lakini ukiua, walidhalika Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hibrul umma wa turjumanul Quran. Ibn Abbas sahaba miongoni mwa maswahaba wakubwa tena waliopata bahati ya kuishi umri mrefu, na ndio maana matabina wengi walisoma kwake. La yara taubata alqatil. Msimamo wa Ibn Abbas unajulikana kwa wasomi wote. Ibn Abbas hakubaliani kwamba atakayeua kwa kusudi anaweza kutubia na Mungu akamsamehe, hakubali. Na Ibn Abbas ndio hibrul umma, ni wino wa ummati Muhammad, turjumanul Quran, aliyofasiri Quran, ana elimu kubwa. Nadhani mnaelewa Mtume alimwombea dua, Allahumma faqihu fi din wa'allimhu at-ta'wil. Mtume alimwombea dua kingali mdogo, Mungu mpe ujuzi wa dini, elimu ya dini, wa'allimhu at-ta'wil, na umwezeshe umpanue kifua chake, wanajua tafsiri ya Qur'ani zaidi. Na ilikuwa hivyo. Sasa nakwambia hakuna tauba ya mwenye kuua, na dalili anazitoa zinaingia akilini pia. Kwanza alitoa katika aya, kisha pia akaja akafasiri. Na kwenye aya ilichukua katika Suratul Furqan, nadhani aya mnaziona pale katika Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun. Dhambi tatu Mungu ametaja hapo. La yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, maana shiriki, hawamwabudu Mungu na kingine kiungu feki. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na hawamwagi damu, hawaui nafsi yoyote ambayo Mungu ameharamisha isipokuwa kwa haki. Kisha la tatu, wala yaznu, wala sio wazinifu. Mungu akasema nini baada ya hapo? Waman yaf'al dhalik, atakayefanya moja mwa matatu, yalqa athama, atapata madhambi, wa yakhludu fihi muhana, na kama atakufa hajatubia huyo yakhlud, ataishi motoni akiwa ni dhalili. Illa, isipokuwa mantaba, kama duniani atatubia, wa amana, kisha akaamini, wa amila amalan swali, kisha baadaye akatenda matendo yaliyokuwa mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio Mungu ana uwezo wa kubadili yale madhambi yao yakawa nini? Thawabu. Ibn Abbas anasema hivi radhiyallahu anhuma, anasema kwamba hakuna tauba ya mwenye kuua, kwa sababu unapokuwa umemuua binadamu mwenzako kwa makusudi, Muslim sio kafiri, Muislamu kamuua Muislamu mwenzako kwa kusudi, ni dhulma unakuwa umemfanyia huyu Muislamu, kwa maana umemkatikizia nini? Uhai. Siku ya Kiyama si unatakiwa umlipe? Si lazima atasimamishwa mbele ya Allah, na si lazima yeye atashtaki kwa Mungu, ya Rabbi isalhu limadha qatalani, Mola wangu niulizie huyu kwa nini aliniua, kwa sababu ni siku ya kulipizana. Kwa hiyo Ibn Abbas anauliza swali, una uhakika gani kama atakusamehe? Hata kama ndugu zake marehemu auliyaul qatil duniani wanaweza kuwa walitoa msamaha, wewe una uhakika gani yeye kama atakusamehe? Una uhakika? Wakati kila mtu pale anatafuta thawabu, kila mtu anatafuta, bali anaweza kuona hapa hapa ndo naponea hapa. Ndio maana acha kucheza na uhai wa mtu, acha kucheza na uhai wa mtu. Ikitokea yani kama ndio imetokea kuua mtu, iwe ile tunasema bahati mbaya, ajali, umekatiza tu na gari labda umepitua, au wakati mwingine tu umenyoosha mkono Kama ilivyokuwa kwa Musa, nadhani mnakumbuka kwenye kisa. Alimnyoshea tu mkono jamaa, kumbe tarehe imeenea. Ile ajali vile sawa, lakini sio kukusudia kabisa mimi nitaku na ukatenda kweli. Allah mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kweli ni mazito. Mungu atulindie afya zetu.